Mnyama akicheza dhidi ya Power Dynamos. Watu 7,000 pekee ndio ambao watapata nafasi ya kwenda kumuona mnyama akimgegedua Power Dynamos. Kwa hiyo basi, mashabiki wa Simba niwaambie na niwatahadharishe, tunao muda mchache mno wa kununua tiketi. Anayehitaji kwenda kuandika historia ya kuipeleka Simba hatua ya makundi kwa mara ya kwanza kunako uwanja Azam Complex, tiketi yake anunue sasa. Yaani nikimaliza hapa press conference na tiketi ziwe zimeisha. Na hilo kwa wanasimba wala halina shida, ni moja kati ya mambo madogo mno. Kwa hiyo wanasimba, tiketi mzunguko ni shilingi 10,000 na tiketi zimeshaanza kuuzwa kwenye kwa njia ya mitandao. Kwa hiyo anayehitaji kwenda uwanjani siku hiyo anunue tiketi yake mapema. Narudia tena, Azam Complex ni uwanja mdogo mno, watu 7,000 sawa na watu wa kundi moja la WhatsApp. Kwa hiyo tuchangamkie kununua tiketi. Usije oh, bana tiketi zimeisha kweli, watu uwanja ni mdogo. Kwa hiyo shilingi 10,000 ni mzunguko. VIP ni shilingi 30,000. Alafu kuna platinum kwa shilingi 150,000. Platinum shilingi 150,000, ambapo unapata zawadi kutoka Simba Sports Club, a special gift kutoka Simba Sports Club. Lakini ukiwa pale Azam Complex Chamazi utakuwa unapata vyakula na vinywaji mbalimbali. Azam Complex kuna watu huwa wanapichaga pale wanauza uji wa mchele pamoja na uji wa ngano. Sasa wewe utakuwa ushughuliki na vile vitu, wewe utakuwa unapata vitu smart kutoka Simba Sports Club. Lakini vile vile utapata usafiri wa kwenda na kurudi kutoka Hayati mpaka Azam Complex na kutoka Azam Complex mpaka Hayati. Watu wengi ukiuliza watakwambia Chamazi mbali, lakini nikuhakikishie tu watu wa Platinum Chamazi kwao sio mbali, sababu akishaingia kwenye chombo yake basi na sio Costa, sisi hatupandagi Costa. Ameingia kwenye basi kutoka Hayati, mbele kuna escort, yani kama msafara wa waziri mkuu hivi, anapelekwa mpaka Azam Complex. Anaingia Azam Complex, anamuona mnyama, anamnyoa mtu. Akitoka hapo amekula ameshiba, anaingia tena kwenye basi kubwa, anarudi Hayati, anakwenda kushangilia nyumbani kwao na familia kwa shilingi 150,000. Kaniki, unaweza na wewe ukapata experience ya Platinum. Kaniki ni mwandishi mkongwe sana, na nitakupa tiketi moja ya Platinum bwana Kaniki, ukamuone mnyama siku hiyo. Sio kazini, lakini imepita hiyo eh? Si wote mmekubali? Ni mkongwe, tunajifunza mengi kutoka kwake, ndio bwana. Tunampa tiketi moja bwana Kaniki akamuone mnyama siku hiyo. Kuhusiana na wenyeji wetu Power Dynamo, wenyewe wanataraji kuwasili hapa nchini kesho Alhamis tarehe 28, na wanataraji kuwasili majira ya saa 12 jioni na shirika la ndege la ATCL. Kwa hiyo kwa wale ambao wangependa kwenda kuwahoji na kuona namna ambavyo wanakuja, basi uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere itapokea wageni kutoka Zambia kuja kumuona mnyama. Watapokea wageni kutoka Zambia wanakuja kwenye mechi hiyo. Lakini waamuzi wenyewe wanataraji kuwasili Tanzania siku ya tarehe 30 ya mwezi wa 9, na waamuzi wetu wanatoka katika mataifa mbalimbali. Mwamuzi wa kati anatoka Libya, mwamuzi msaidizi namba 1 anatoka Tunisia, mwamuzi msaidizi namba 2 anatoka Misri, na mwamuzi msaidizi namba 4 kwa maana ya fourth official anatoka nchini Libya. Ukiangalia tu seti hii ya waamuzi unaona ni kwa namna gani huu mchezo una interest kubwa na CAF. Na ndio maana waamuzi wametoka katika mataifa makubwa makubwa huko, tena mataifa mbalimbali kwa ajili ya kuja kuamua huu mchezo. Huu mchezo CAF wanaotolea macho kweli kweli, wanamwangalia kijana wa Super League. Unajua baada ya mechi hii inayofuatia ni Super League. Kwa hiyo wanakwenda kumwangalia kijana wa Super League anafanya nini katika mchezo huo, na itakuwa ni aibu iliyopitiliza eti timu ya Super League inakwenda kucheza tarehe 20 Super League halafu haipo group stage ya CAF Champions League. Niwahakikishie tu kwamba Simba Sports Club hatuko tayari kuwa na hiyo fedheha.
Yaani Super League inachezwa na sisi tupo group stage ya CAF Champions League na tiketi yetu anayo Power Dynamo. Kuelekea katika mchezo huo, sote tunafahamu ya kwamba Azam Complex ni uwanja mzuri, lakini ni uwanja mdogo kulingana na mahitaji ya mashabiki wa Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa upande wa hamasa hatutafanya ile hamasa very intensive, kwa sababu unaweza ukatia watu mzuka alafu ukashindwa kuwabeba, ukashindwa kuwaweka pale uwanjani. Kwa hiyo tutafanya ile ado ado tu, wakati huo tukikusanya nguvu ya kuja kufanya hamasa kubwa babu kubwa ambayo haijawahi kutokea duniani kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Al Ahly kwenye African Football League. Lakini kuelekea mechi yetu dhidi ya Power Dynamo tutagusa gusa kidogo tu, kwa sababu watu 7,000 Simba Sports Club tunajaza dakika 2 uwanja ule. Na mimi niwaambie tu kama mara ya mwisho Azam Complex kujaa uwanja ukapendeza, mara ya mwisho ilikuwa 2013, ilikuwa ni Azam FC dhidi ya Mbeya City. Ndio mara ya mwisho ule uwanja ukajaa ukapendeza. Tunakwenda kuujaza tena baada ya miaka 7, kuujaza ukapendeza, yani kila sehemu watu wakakosa pa kukaa. Ni tarehe 1 ya mwezi wa 10. Sasa kwenye mchezo huu dhidi ya Power Dynamo pale Azam Complex, Simba Sports Club tuna programu yetu maalum. Mechi hii tunaitumia kama maandalizi kuelekea mechi yetu ya Super League. Azam Complex ni ndogo, kwa hiyo ni rahisi kufanya mazoezi pale ili utengeneze kitu. Na hapa nazungumzia zaidi kwenye eneo la ushangiliaji. Mara kadhaa tumejaribu kufanya nini ile kushangilia kwa pamoja katika uwanja wa Benjamin Mkapa, inashindikana. Sasa Benjamin Mkapa uwanja mkubwa, kwa hiyo watu wakiimba hapa wasikiki, yani kama unajiimbia mwenyewe tu chumbani. Sasa Azam Complex ule uwanja ni mdogo. Sasa tunataka tukajaribu kwa pamoja kwa mara ya kwanza kuimba uwanja mzima. Kwa hiyo katika mechi hii pamoja na mambo mengine ambayo yataendelea, lakini kwenye maeneo ya majukwani huku Simba Sports tutatumia platform hiyo kujiandaa na namna ya kushangilia kuelekea mechi yetu dhidi ya Al Ahly. Kwa katika mechi hii kutakuwa na kitu maalum cha ushangiliaji. Kwenye jukwaa la mzunguko lile la upande huu ambao unatazama na VIP, pale litakuwa ni jukwaa maalum la wanasimba la kuimba kwa pamoja. Tukifanikiwa kuimbisha Azam Complex yenye watu 7,000, tutaweza kuimbisha Benjamin Mkapa yenye watu 60,000. Kwa nini tutafanya siku hiyo? Upande huu ambao tumeuchagua ambapo ni mita 100 kutoka kwenye goli kwenda